Wale watu ambao wamefanya ziara kule kusini, makamu mwenyekiti yule kijana bwana mdogo ni muongo na mbinafsi. Nisikilizane vizuri, muongo na mbinafsi. Na kama akija kwenye jimbo lako, kiboko yake nipo. Yule nimemgonga 2008, nimemgonga 2015, nimemgonga 2020, na mwaka huu kichapo kiko pale pale. Mpango wa kumchapa unabaki pale pale. Huyu ni mtu ambaye alienda Sirari akawaambia anajua kuna sheria ya kufanya biashara kwa mujibu wa sheria. Anawaambia vijana nendeni mfanye magendo. Walipoenda wakakamatwa, wakanyang'anywa pikipiki, zikataifishwa, hakuwasaidia, alisepa, alikula kona. Huyu ameenda kwenye hifadhi ya Serengeti, anajua kuna sheria, anaambia chukueni ng'ombe mkachunge hifadhini. Zilikamatwa ng'ombe, watu waliumia, alikula kona, hakuwasaidia. Huyu ameenda Bariki pale North Mara, akawaambia vijana wa barabara tangulieni nakuja. Watu walikamatwa, zikataifishwa pikipiki, watu wana kesi, alikula kona. Huyu ni mbinafsi. Nataka niwaambie, mliona juzi kuna nyumba ilitembea na jenga mpya. Huyu sio mbunge, hafanyi biashara, ni mwanaharakati, anamiliki magorofa, anajenga nyumba mpya. Anachofanya pale Nyamongo, wale watu ambao wanakuwa na kesi, mgodi unafanya kazi nzuri, ukiona kwamba unataka kujitia hasara ufanye bargaining, uzungumze. Hapa wanaye mbia anaitwa Fatuma Karume na kesi hapa. Fatuma Karume ametengeneza dili na watu wa Nyamongo, wanajifanya kuwatetea watu wetu, wanaenda kufungua kesi Canada ya kuwatetea. Wakikubaliana kuzungumza nje ya utaratibu kwenye meza, wanachukua 50% ya pesa na wao wanachukua 50%. Kwa hiyo utaona na magari mapya, watajenga nyumba, watafanya ziara, wanawaambia vijana kwamba wao ni viongozi. Hawa ni wanaharakati. Kwa hiyo nataka niwaambie huyu ni mtu muongo, mbinafsi, ni matapeli wa kisiasa, msiwasikilize. Na jambo la uongo likisema na mtu muongo nalipuuza tu. Watanzania wajue kazi imefanyika kwa kiwango kikubwa. Wabunge wa Chama cha Mapinduzi hawa, miaka mitano iliyopita kuna wabunge washtakiwa kwa wizi, humu kuna mtu ameshtakiwa. Wabunge wote humu ndani safi kabisa. Makada wa Chama cha Mapinduzi kwenye majimbo ni watu wamefanya kazi kubwa, na katika uchaguzi ambao utakuwa ni mwepesi. Ndugu zangu, hawa watu wanakimbia mapambano, wanajua ngoma hii tunaanua mapema, hatuendi kama hatuendi half time, kwa sababu ukienda eneo unafanya mkutano, mbunge wa Chama cha Mapinduzi, mgombea wa udiwani, unaomba kura kwa wananchi huku wameegemea kwenye ukuta wa zahanati uliojenga na Chama cha Mapinduzi. Unaomba mkutano, wamepanda treni ya SGR imejengwa na Chama cha Mapinduzi. Unaenda kuomba watu kura, wapo kwenye barabara ya lami imejengwa na Chama cha Mapinduzi. Unaenda kuongea na wanafunzi, wapo kwenye jengo zuri, darasa, viti na meza, ameleta Mama Samia. Uchaguzi ni mwepesi, mweupe kama karatasi. Kwa hiyo lazima wakimbie. Tunasema Chama cha Mapinduzi kazi njema, chama uongozi, chama cha kutoa shule kwa watu, vijana ambao wanatafuta ajira. Ajira inatengenezwa na Chama cha Mapinduzi. Ajira haipo kwenye harakati. Njoo ujifunze uongozi, utafute fursa, tushirikiane kujenga nchi. Habari ya kutafuta uhuru kwa Tanganyika alifanya baba wa taifa, kwa Zanzibar ya Abedi Amani Karume akapoteza maisha. Tumefunga mjadala. Kilichobaki hapa ni kujadiliana kwa heshima, kwa hekima, kubadilisha baadhi ya mambo, tunasonga mbele. Taifa letu hili litasonga mbele, na huu ni mpango wa Mungu. Upinzani hapa haupo.